Naam, karibuni tena kwenye uchambuzi na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Amaa Films. Sasa ninaamini kwamba watu wengi mmeweza kufurahishwa na maamuzi ama kitendo ambacho profesa ameweza kukifanya kwa huyu mzee. Kumbe huyu mzee bwana, pamoja na kuwa mbishi anaonekana ni mgumu, kumbe mlaini sehemu fulani. Angalia jinsi profesa ambavyo anatumia akili yake kuweza kumuendesha huyu mzee mchawi, mkuu wa wachawi. Sasa hiki ni kitu ambacho tulikuwa tunajiuliza ni kwa nini profesa amekaa muda mrefu sana akiwa kimya juu ya huyu mzee. Kumbe profesa ndiye aliyeweza kumshikilia dada yake na huyu mzee Shama, huyu mkuu wa wachawi. Sasa kumbe amemshikilia ili aweze kumtekenya huyu mzee, yani kifupi ni kwamba aweze kumuendesha huyu mzee katika mambo yake. Kama tulivyoweza kuona hapa, huyu mzee kamloga Hanifa. Sasa profesa ametumia akili kubwa sana na ni kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba profesa ukimya wake humu ndani unamaanisha mambo mengi, yani zipo siri nyingi ambazo zimejificha kutokana na ukimya wake, kwa sababu hapo mlipo mlikuwa mnajiuliza dada yake na mzee Sha ameenda wapi, yani shangazi yake na Pascal alienda wapi? Kumbe aliweza kushikiliwa na Mr. Professor. Sasa hiki ni kitu ambacho tumekigundua leo kwenye episode hii hapa, yani kifupi ni kwamba episode hii hapa imetujulisha siri nyingi sana ambazo zilikuwa zimejificha. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu, lakini pia tujiulize, hivi ni kwa nini profesa anamsaidia Hanifa lakini hataki kumsaidia binti ambaye wanamuita Martha? Kutokana na kwamba tunafahamu Martha kwa sasa anaendeshwa kama TV, yani kifupi ni kwamba remote ni ule mzee Sha, Martha ni TV, anatakiwa aweze kuleta nyama ya kaka yake, lakini profesa amegoma kabisa kuweza kumsaidia Martha na lakini amemsaidia binti ambaye wanamuita Hanifa. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tujiulize mara mbili mbili. Lakini pia nafikiri kwamba mtakuwa mmegundua kwamba huyu mzee akitekenywa anatekenyeka, yani kiufupi ni kwamba huyu mzee ni mwepesi sana kuweza kuendeshwa, yani profesa hatumii nguvu nyingi kuweza kumuendesha, kwa sababu hapa tumegundua mzee pamoja na kwamba ni mchawi ana roho mbaya, lakini pia kitu kinachoitwa undugu kina nguvu kubwa sana zaidi ya roho mbaya. Yani kiufupi ni kwamba wote tulikuwa tunafikiri kwamba huyu mzee anaweza akamuua mtu yoyote yule linapokuja sala la kafara, lakini tumegundua kwamba mzee pamoja na kwamba ni mtu ambaye ni mchawi katili, mtu ambaye hana upendo hata kidogo, tunagundua kabisa kwamba mzee naye ana kitu kinachoitwa upendo kwa ndugu zake. Sasa hiki ni kitu tulichokuwa hatukifahamu kwa muda mrefu na ni siri ambayo ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu, lakini mara baada ya profesa kuweza kumtekenya, kumtishia kwamba dada yake amemshikilia, yule mzee alitishika akaenda kutoa msaada kwa Hanifa. Kama tunavyoona kwa sasa Hanifa yuko na afya nzuri kabisa, lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa tukijue hapa, yani kiufupi ni kwamba Tanu kaka yake na Hanifa anatakiwa kuwa makini na mdomo wake, yani sio anachonga chonga sana kwa wazee kama wale wa kale, yani yule mzee mchawi, kwa sababu haya yote yaliyoweza kumkuta dada yake yalitokana na maneno yake machafu kwa yule mzee. Yani asingemjibu vibaya yule mzee, yule mzee asingeamua kumfanyia hivi dada yake. Leo profesa ame step in, yani kiufupi ni kwamba profesa ametoa msaada. Vipi kesho itakuwaje profesa kama hata kuwepo kutokana na dharura mbalimbali za hapa na pale? Sasa hiki ni kitu ambacho anatakiwa kuwa makini. Hebu angalia hapa, kama nilivyoweza kukwambia ni kwamba Tanu anatakiwa kuwa makini sana na maneno yake. Asipokuwa makini, at the end of the day atakuja kumkosa dada yake. Angalia tu hapa, baada ya kugundua kwamba huyu mzee ndiye aliyeweza kumsababishia matatizo nani, dada yake na Hanifa, amerudi tena kwa maneno yale yale anayomtoleaga siku zote huyu mzee. Sasa kikubwa ni kwamba huyu mzee hapendi dharau hata kidogo, lakini kuna maneno ambayo kidogo yalituacha wengi midomo wazi ya kutoka kwa Tanu. Tanu alimwambia kwamba huyu mzee akiendelea kuifuatilia familia yake atakuja kumfanyia kitendo kibaya sana ambacho hajawahi kufanyiwa. Yani ametuacha kwenye fungua boksi, yani kifupi ni kwamba ametuacha kwenye kiulizo kikubwa sana Tanu. Kutokana na hayo maneno aliyoyaongea, anaonekana na yeye sio mtu wa kawaida. Kwa nini aseme kwamba atamfanyia kitendo ambacho hajawahi kufanyiwa? Alikuwa anamaanisha nini? Anatufanya tuelewe kwamba na yeye huenda ni kigagua ama ni mchawi, lakini sidhani kama huyu mzee huyu ni shehe bana.
Hawezi kuwa mchawi huyu. Yani kiufupi ni kwamba hayo maneno tu yalikuwa yanatoka kutokana na kwamba alikuwa na hasira. Kama tunavyofahamu, mtu anaweza akaongea maneno ya ujasiri akimuona adui yake, yani hawezi kukubali kujishusha mbele ya adui yake. Sasa hiki ni kitu ambacho Tanu alikuwa akimaanisha hapo. Usije ukafikiri kwamba Tanu naye atakuwa ni wale wale wazee wa magic. Hapana, Tanu ni mtu safi kabisa, ni shehe huyu. Yani kiufupi ni kwamba huyu ni mtu wa Mungu, mtu wa dini. Lakini pia kuna kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu, ni kwa nini binti Zoya anakuwa na tabia ya kutoa msaada kwa watu kupitia mtu mwingine ambaye ni profesa, kwa sababu tunafahamu binti Zoya naye ana nguvu, na lile swala la kuweza kumsaidia Hanifa lilikuwa ndani ya uwezo wake kabisa, lakini amemdirect moja kwa moja aende kwa profesa. Unafikiri ni kwa nini hapo? Sasa kuna kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu, lakini pia ulishawahi kujiuliza nini chanzo cha nguvu za Zoya? Yaani hizo nguvu za Zoya zinatokana na nini? Alizipataje? Tunafahamu siyo mchawi. Hizo nguvu zinatokana na nini? Tutajua tu. Na ni kwa nini Panjuani pamoja na Zoya hawana nguvu za kufanana? Yaani kuna mmoja ana nguvu za kichawi, lakini mwingine ana nguvu ambazo hatufahamu zimetokana na nini. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya profesa inaonekana kwamba hizo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yaani ni nguvu ambazo alizaliwa nazo. Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa kujiuliza hapa. Kwa nini huyu mzee anamwandama sana huyu binti ambaye wanamuita Martha? Yaani kiufupi ni kwamba amedhamiria swala zima la nyama ya kaka yake kuweza kuliwa kule. Sasa hiki ni kitu ambacho profesa anatakiwa kukifanyia kazi muda si mrefu, kutokana na kwamba huyu binti Martha atakwenda kupoteza maisha yake as soon as possible, kama tu Mr. Professor hata step in na kuonyesha makucha yake, kwa sababu kwa sasa tunafahamu profesa amepata kifaa, yani amepata chombo cha kumuongozea huyu mzee mchawi. Yani kifupi ni kwamba huyu mzee kwa sasa hana neno kwa profesa kutokana na kwamba dada yake ameshikiliwa na nani? Na profesa. Lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu kama ulikuwa makini kuifuatilia tamthilia hii hapa ya profesa, ni kwamba huyu binti ambaye wanamuita Jazira anakuelekea atakwenda kufanywa supu kama jinsi ambavyo binti Zoya ameweza kumwambia, kwa sababu huyu binti anaonekana na kiherehere sana. Yaani kifupi ni kwamba hata Zoya ana kiherehere ni kutokana na kwamba ana nguvu ambazo zinaweza kumfanya yule mzee kidogo akamuogopa, kama tulivyoweza kuona katika episodi ambazo zimepita. Lakini huyu binti ambaye wanamuita Jazira asipokuwa makini, haki ya Mungu atageuzwa supu kama jinsi ambavyo binti Zoya ameweza kumweleza hapo. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na usisahau kusubscribe kabisa.